Chama cha Mapinduzi ndio kilichopewa dhamana na wananchi ili kuongoza nchi hii, na ndio maana kinaitwa chama tawala. Tumepewa dhamana kuiongoza serikali, na kwa wasiojua tunaiongoza na kuisimamia serikali kwa namna gani? Sehemu ya kwanza ni kwamba tumeweka viongozi wa kisiasa katika maeneo yote makubwa na nyeti katika nchi yetu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatokana na Chama cha Mapinduzi na ndio kiongozi mkuu wa serikali ambaye kila mmoja ndani ya nchi yetu anatakiwa kumsikiliza. Makamu wa rais anatokana na Chama cha Mapinduzi. Waziri mkuu anatokana na Chama cha Mapinduzi. Mawaziri wote katika nchi yetu wanatokana na Chama cha Mapinduzi. Makatibu wakuu ni watendaji na wataalamu wa serikali, lakini wanateuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kujiridhisha kwamba hawa wanaweza kusimamia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Wakuu wa mikoa wote ni makada wa Chama cha Mapinduzi, ingawa wenzetu wa upande wa pili wao walipendi sana hilo, lakini linabaki kuwa hivyo na litabakia kuwa hivyo katika nchi yetu. Wakuu wa wilaya hivyo hivyo, rais ameteuliwa na rais. Wakurugenzi wa halmashauri wameteuliwa na rais ambaye ndiyo kiongozi mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Nini ninachotaka kusema? Kwamba sisi wote Chama cha Mapinduzi na uongozi ulioko ndani ya serikali ni baba mmoja. Sisi wote tunamtumikia mtu mmoja anaitwa Dr. John Pombe Magufuli. Upande wa serikali mnaiita Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Sisi kwenye chama tunamuita ndugu John Pombe Magufuli, mwenyekiti wa chama chetu. Dhumuni letu sisi ni moja, Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha serikali inafanya yale tuliyoahidi kwa wananchi, ili mwisho wa siku tuwaambie wananchi hiki ndio tulichoahidi kufanya na tumekifanya, pamoja na kwamba inayofanya ni serikali, sio sisi. Mkifanya vizuri, tunapokwenda kwenye uchaguzi tunasema sisi tumefanya vizuri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna msemo mmoja nilifundisha mzuri sana kwamba tunapokuwa kwenye uchaguzi chama tunakuwa mbele, serikali inakuwa nyuma, inatusikilizia. Tukishashinda uchaguzi chama kinarudi nyuma, serikali inatangulia mbele ili kutekeleza yale ambayo chama kilikuwa kimeahidi wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo tunategemea sana viongozi wetu na wataalamu wetu mlio ndani ya serikali ili kukidhi matarajio na haja za wananchi, ili tutakapokwenda kwenye uchaguzi tuseme tulifanya, kwa sababu nyinyi wakati huo hamtaruhusiwa kupata majukwani kusema sisi tulifanya. Tutakaosema ni sisi tulifanya, na wananchi watatuhukumu sisi, watasema hili mlifanya, hili mlifanya, hili mlifanya, hili hamkufanya. Na watasema kwamba hatukufanya kwa sababu sisi ndio tulikuwa tunafanya. Hapana, yale ambayo hamkufanya nyinyi ndio watakaotuambia sisi hatukufanya katika kipindi cha miaka 5. Kwa hiyo tunatakiwa kwenda kwa pamoja, kushirikiana kwa pamoja ili tuweze kuenenda vizuri. Lakini kuna jambo jingine nataka niwakumbushe. Tumekutana viongozi wa serikali na mstahiki meya yupo hapa, lakini sio mbaya, tunalizungumza katika hali ya kujenga nchi yetu. Serikali mmekuwa mkifanya kazi nzuri, tunawapongeza sana. Sisi Chama cha Mapinduzi kwenye mkoa wetu mmekuwa mkifanya kazi nzuri, lakini hakuna kazi inayokosa changamoto. Sasa ni vema tukawa tunapata nafasi wakati mwingine ya chama na serikali ili kuziangalia zile changamoto na kuangalia tunaweza tukazitatua namna gani, badala ya kila upande kutaka kutunishiana misuli.
Sisi chama tumeamua kwenye taratibu zetu sasa kwamba tunapokwenda, wanapokuja viongozi wetu, tuna taarifa za kawaida za kupeleka kwenye vikao vyetu vya juu, lakini kwamba wanapokuja sasa viongozi wetu wa kitaifa, akija rais, akija makamu wa rais, akija waziri mkuu, tulikuwa na utaratibu wa ile taarifa. Kuna kipengele kinasema mahusiano kati ya serikali na chama, tulikuwa tunakitolea maelezo. Sasa tumeongeza kipengele kingine, changamoto zilizopo katika mkoa wetu. Kwa hiyo kama kuna miradi ambayo haikufanyika kiukamilifu, sisi chama tutasema kwamba kuna moja, mbili, tatu, kuna daraja hili, kuna barabara hii, kuna mradi wa maji huu, kuna mradi wa maji huu, fedha zote zimetumika kwa 100%, lakini mradi hautoi maji. Kuna daraja hili lilikuwa limejengwa limekamilika kwa 100%, lakini daraja halipo. Kwa hiyo haya sasa tunaanza kwenda na sisi kwenye chama ili viongozi wa serikali waweze kupata taarifa zilizo sahihi kutoka katika chama. Lakini hatutaacha pia vile vile kusifia yale mazuri ambayo serikali yetu imefanya, watendaji wetu ndani ya chama ya serikali yetu katika mkoa imefanya. Kwa hiyo tunataka tuombe tu kwamba kisaikolojia tukae vizuri, na ndio maana nimesema ni vema tukawa na taarifa za moja kwa moja kati ya chama na serikali ili tusije tukapotoshana kwenye kutoa taarifa kwa viongozi wetu.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni, Madale, Dar es Salaam, iliyoshika nafasi ya 3 kitaifa matokeo ya kidato cha 6, mabingwa wa masomo ya biashara na lugha kidato cha 6 mwaka 2017. Imetoa wanafunzi wawili wa kike katika 10 bora. Sasa wanasajili kidato cha 5 mwaka 2018 na wanaorudia mtihani kidato cha 6 na cha 4.
Mafanikio yangu ni kufuatilia yale ambayo walimu wangu walikuwa wananipa shuleni, na pia nidhamu ni kitu kikubwa sana kinachomwezesha mwanafunzi kufaulu.
Imeongoza masomo ya Kiswahili, Commerce na Accounts.
Sasa wengine wanafikiri labda ni mara ya kwanza. 2009 sisi tumewahi kuwa wa kwanza masomo ya biashara. Account au somo la uhasibu ndio watano Tanzania nzima, Kiswahili ni watatu Tanzania nzima, Kiingereza tumefanya vizuri, lakini kwa ujumla wake tumetoa daraja la kwanza na la pili.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.